Tuendelee mwanangu. Karibu sana kwenye Chama la Wana.
Msiri, leo bwana tunaanza safari ya kujifunza kuhusu uwekezaji. Nadhani kuhusu uwekezaji.
Safari ya kujifunza kuhusu uwekezaji.
Naona umeshapata kichwa cha somo.
Title
Safari ya kujifunza kuhusu uwekezaji.
uwekezaji.
Msiri, hii ni kipindi cha 6 tangu tumeanza mfululizo wa kujifunza kuhusu personal financial management, yani usimamizi wa fedha binafsi. Sizungumzii mambo ya usimamizi wa fedha ya makampuni, nazungumzia usimamizi wa fedha binafsi, personal financial management. Na tulizungumza kwamba mambo makubwa ambayo yako kwenye usimamizi wa fedha binafsi ni manne. Msiri, la kwanza tulisema nini?
Tumetoka kwenye ndoa bwana. Harusi, madeni nini?
Tulisema la kwanza ni mapato, Msiri.
Yeah, sure.
La pili matumizi, ni mambo ya kawaida tu.
Matumizi. Sure.
Halafu akiba na uwekezaji.
For sure.
Tulishamaliza mapato kama sijakosea, lakini mapato nadhani hatujaongea sana, tuligusagusa tu, lakini tulizungumza hasa hasa matumizi, kuwekeza, I mean kuweka akiba. Sasa tunazungumzia mambo ya uwekezaji.
Yeah.
Sasa Msiri, uwekezaji ni nini? Unakumbuka wakati nafundisha kuhusu kuweka akiba, moja ya sababu ya kuweka akiba tulisema unaweza kuweka akiba kwa malengo ya kuja kuwekeza. Yaani unawekeza kwenye kitu ambacho in long run, kwa muda mrefu au muda mfupi, tofauti na kuwekeza kinazaa. Kwa hiyo kuwekeza ni kutumia sehemu ya pesa yako kwa ajili ya kupata faida au ongezeko la thamani baada ya muda fulani. Hapa kuna pesa na ongezeko la nini? La thamani. Kwa hiyo unapokuwa unatumia sehemu ya fedha yako kuiweka sehemu kwa muda mrefu ili kuongeza faida au kuongezeka kwa thamani, basi huo ni nini? Uwekezaji. Na lengo ni kukuza kipato cha sasa na cha baadaye. Sasa unaweza ukajiuliza, kwa nini niwekeze kupata faida na kuongeza thamani? Sasa hapa kwenye kuongeza thamani nitakuja nielezee kiundani, kwa sababu uwekezaji sio pesa peke yake. Na uwekezaji namba moja kwa mtu yeyote anayetaka kufanikiwa, mwana anayenisikiliza, ni kwenye kichwa chake yeye mwenyewe. Kwa sababu ulimwengu huu umejawa na elimu nyingi. Namshukuru Mungu nimesoma soma vitu vingi. Wakati nasoma mpaka nashangaa, hii dunia, yaani maarifa ni mengi sana. Na ukisoma ili upate pesa lazima utachanganyikiwa. Unataka usome kuongeza thamani ya akili ulionayo tayari. Nadhani kile kituo chetu tutakielezea baadaye, na ndio lengo ambalo tunalifanya, kutengeneza thamani kwa mtu. Kwa hiyo uwekezaji wa kwanza namba moja sio pesa. Tunza akiba. Kule tulisema unaweza kutunza akiba kwa ajili ya elimu, personal development, maendeleo binafsi, kwa sababu mwanadamu anabadilika. Haiwezekani mwaka huu Kabenda niwe hivi, mwaka unaokuja niwe hivi hivi, mwaka unaofuata niwe hivi hivi, nitapata matokeo yale yale. Kwa hiyo uwekezaji tumesema ni kuweka fedha au kuongeza thamani kwa ajili ya faida kubwa baadaye. Kwa hiyo mimi nashauri mtu ajikite kuwekeza kwanza kwake, apate maarifa mahususi ambayo atayatumia katika kuongeza thamani kwa watu wengine, ili pesa ifanyeje? Iongezeke. Kwa sababu kama unapata 100,000 leo, maana yake thamani ulionayo ni ya 100,000. Hauwezi ukapata milioni 2, haiwezekani. Kama unataka kupata milioni 2, maana yake ongeza nini? Kiwango cha thamani. Sasa kiwango cha thamani huwa hakiongezeki kwa siku 2. Lazima uweke mkakati na kupanga kwamba baada ya mwaka, baada ya miaka 2, baada ya miaka 5 nataka niwe namna gani. Mfano, watu wengi wananisikiliza, wanajisikia vizuri na wasaidia, wengine hawaelewi naongea nini, lakini nilipanga kutengeneza thamani hii leo naiona miaka 9 iliyopita. Kwa hiyo mtu anaposikia naongea vitu Asilimia kubwa 80 ni maisha nayoyaishi mimi, asilimia 20 niliyojifunza wakati naishi. Kwa hiyo lazima ukubali. Miaka 9 iliyopita mimi nilikuwa nimeajiriwa. Sikuwa najua mambo yote anayoyajua. Na maisha yalikuwa ya kubahatisha, kwa sababu kadri unavyokuwa na thamani ndogo ndivyo unavyoishi kwa kubahatisha bahatisha.
Sure.
Kwa hiyo tunaposema kuwekeza ni kutumia sehemu ya pesa yako kwa ajili ya kupata faida au ongezeko la thamani baada ya muda. Hiyo ongezeko la thamani lazima ujitahidi kuhakikisha unaanzia kwako, kwa sababu ukishashindwa kuwa na ufahamu mzuri na maarifa ya kutosha, hata tungekupa pesa zitaisha. Hata ungewekeza kwenye ardhi, ardhi itapanda thamani, hela zitaongezeka. Ukishaziweka mkononi mwako tu, akili yako inaziporomosha kuja kwenye kiwango cha akili ulizonazo. Kwa hiyo uwekezaji namba 1, wana ninachowaomba, wekeza kwako kwanza. Jambo unataka kufanya, tumia sehemu ya pesa uliyoitunza wakati unapata pesa, nenda uongeze maarifa. Na siku zote nawasisitiza Watanzania, cha kwanza kwenye nchi hii, hata kama hujasoma vidato vingi, tafadhali jitahidi ujue Kiingereza, jua kutumia kompyuta, jua na kuendesha gari hata kama hauna.
Hata kama hauna.
It's very important, ni muhimu.
Kabisa. Kabisa.
Hizi ni skills, tunaita soft skills ambazo ni muhimu. Usipojua Kiingereza, kuna mambo yamefichwa kwenye lugha. Yaani unashindwa kupata maarifa kwa sababu ya lugha. Sio, unanielewa Msiri? Sasa tuangalie tofauti kati ya akiba na uwekezaji. Mara nyingi akiba huwa tunahifadhi pesa sehemu ambayo ni salama, sehemu ambayo haina mikiki mikiki, ndio tunawekeza nini? Akiba, tunaweka akiba. Lakini uwekezaji, pesa unaiweka ifanye kazi. Unakoiweka unaiweka ifanye nini?
Kazi.
Sasa hata kwenye kuweka akiba, kwa mfano kwenye uwekezaji wa mifuko ya pamoja, ile pesa inaenda kufanya kazi, lakini serikali ilidesign mfuko ule in such a way raia asipate hasara. Kwa hiyo serikali ilielekeza hawa wasimamizi wa mifuko ambao wanaita kitaalamu fund managers wasiweke pesa sehemu ambayo ina hasara, kwa sababu mtu anaweza akachukua hela yake muda wowote.
Wote.
Lakini kama nilivyosema kwamba akiba inakuwaga na hatari ndogo, sio rahisi kupoteza pesa yako uliyoitunza. Sasa tunaposema kuweka akiba, toa kabisa mawazo ya kuweka kwenye kibubu, kwa sababu ukiweka kwenye kibubu pesa yako itapoteza thamani kwa sababu ya mfumuko wa bei, inflation.
Sure.
Kwa sababu bei ikipanda, hela yako iko kwenye kibubu inapungua thamani. Kwa sababu kama ulikuwa na milioni 1 mwaka jana ilikuwa inanunua vitu 6, mwaka huu haiwezi kununua vile vitu 6 tena. Hayo ndo madhara ya mfumuko wa nini? Wa bei. Ndio maana unashauriwa unapo save, usave angalau, kwa sababu unafanya savings, uziweke kwenye uwekezaji wa mifuko, collective investment schemes, uweke kwenye uwekezaji wa mifuko ya pamoja. Sitaitaja, ukitaka utanifuata nitakuelekeza, kwa sababu hapa Msiri atanipiga mawe.
Kama kawaida.
Lakini pia akiba huwa ina malengo ya muda mfupi. Usiweke akiba kwa ajili ya miaka 10, 20, unless unataka uje ufanyeje, uwekeze.
Sure.
Lakini mara nyingi akiba huwa ni ya muda mfupi, mwaka, miezi 6, miaka 2, ili uweze kutekeleza ile mipango ambayo ulipanga ambayo itakuzalishia zaidi.
Upo.
Kumbuka uwekezaji malengo yake ni ya muda wa kati na muda mrefu. Na ndio maana unapotaka kuwekeza unatakiwa ujitahidi sana kuweka sehemu ambayo kwa muda mrefu itakuletea kipato kikubwa. Lakini pia akiba yenyewe huwa tunaiita kwamba ni liquid. Liquid maana yake ni kwamba unapoweka muda wowote unaweza ukaipata bila kupoteza thamani ya pesa yako. Kwa mfano ukiwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kutoa fedha, kuna mifuko mingine ni siku 3 hela yako inaingia, mifuko mingine siku 7 mpaka 10. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kupata hela. Lakini ukiwekeza kwenye hisa sio rahisi kutoa wakati wowote, kwa sababu unaweza kununua hisa leo ilikuwa 600, baada ya miezi 3 ikawa 400. Kwa hiyo huwezi kutoa, ukitoa unapata hasara.
Na ndio maana unapotaka kuwekeza kwenye uwekezaji wa hisa lazima ukubali kukaa angalau miezi 6, japokuwa inaweza kubadilika anytime, lakini malengo yako yao ya muda mrefu angalau miezi 6 kuendelea. Huo ndio huwa tunatoa ushauri. Sasa kwenye uwekezaji Msiri wa masoko ya fedha, sawa, kwenye financial markets kuna makundi ya uwekezaji.
Mhm. Mm. Mm.
Kundi nitayataja, lakini sio kwamba ndo la kwanza na la pili, hapana.
Mm.
Kuna kundi moja la uwekezaji wa hisa. Hisa unawekeza kwenye makampuni yaliyoko kwenye soko la Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Stock Exchange, DSE. Sawa? Pale kuna makampuni ambayo yameorodheshwa. Kuna maanake yale makampuni yanamilikiwa na umma. Siku za nyuma huko nilikuwa nafundisha habari za biashara.
Za biashara.
Kwa hiyo kama mtu alikuwa anafuatilia kwenye YouTube ya Msiri na Wana, ataanza kunielewa nazungumza nini.
Mm.
Makampuni yakitaka kukuza mtaji, kuna utaratibu serikali imeweka kupitia CMSA, Capital Markets and Securities Authority, mamlaka ya mitaji na dhamana.
Yeah.
Unakwenda unakusanya hela kwa Watanzania baada ya kupitiwa hizo document kwamba kweli hii biashara ni halali na haiwezi kupoteza pesa za Watanzania. Wanakuruhusu unaenda kukusanya hela. Kukusanya hela maana yake ni Watanzania wawekeze, wanunue hisa, wawe wamiliki. Kwa makampuni yote yaliyoorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam ni makampuni ya umma, yanamilikiwa na watu wengi, japokuwa kuna minority and majority. Hizo ni lugha za huko. Minority ni watu wanaomiliki hisa kidogo kidogo, majority ni wale wanaomiliki hisa nyingi nyingi, ma big fish.
Kidogo kidogo. Mm. Na big fish hao.
Sasa hisa, kuna faida za aina mbili kwenye hisa. Faida ya kwanza ni gawio. Yaani kila mwaka baada ya kutoa faida kwenye kampuni, sehemu ya ile faida huwa inarudishwa kwa wanahisa, kwa wamiliki. Kwa hiyo kama ulikuwa na hisa nyingi utapata gawio kubwa. Kama ulikuwa na hisa kidogo utapata gawio kidogo. Sasa kuna Watanzania wengi wanaenda kuwekeza kwenye soko la hisa huku wana fikra za kuwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Sasa hapa ndipo ambapo mtu akitaka kuwekeza inabidi atuone ili tumuelekeze kwamba bwana, kwa malengo yao na matakwa yako usiweke huku. Unanipata? Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kuwekeza.
Nakupata vizuri.
Sehemu ya pili ni kwenye hati fungani za serikali, treasury bond.
Mm.
Sawa?
Mm.
Pale kuna treasury bond and treasury bills. Treasury bills ni hati fungani za muda mfupi wa serikali mpaka mwaka mmoja nadhani. Treasury bond zinaenda miaka 10, miaka 20, 25. Sasa kule ukiwekeza kule unachopata ni asilimia bondi zingine zinaenda asilimia 14, zingine 15.5, zingine 15.75 kulingana na tangazo la serikali.
Mm. Mm.
Hiyo ni njia ya mojawapo ya serikali kukopa kwa raia ili kufanya maendeleo. Kwa hiyo ukinunua bondi umeikopesha nini? Serikali, na inakuahidi kukurudishia asilimia hadi 15.75, waliongeza nadhani mwaka jana, mwaka huu mwanzoni, ya hiyo coupon ya miaka 25. Kwa hiyo ile unapata kwa mwaka na wanakupa gawio kwa siku kwa miezi sita sita.
Mm.
Sasa ukiwa unawekeza kwenye bondi, huu uwekezaji wote huwezi kufanya bila kupitia kwa wakala wa soko la hisa. Uzuri mimi kuna wakala nafanya naye kazi, siwezi kumtaja, utanipiga mawe.
Mm.
Kwa hiyo unapitia kwa wakala nini? Wa soko la hisa. Yule wakala ndio anakusaidia. Lakini pia DSE pia wana mifumo, unaweza ukapitia kwenye mifumo yao ya kuwekeza moja kwa moja.
Mm.
Sasa kabla ya kuwekeza lazima waone financial advisors, washauri, ambao hawa mawakala ni washauri pia wa uwekezaji. Wanakushauri kwamba bwana, unataka ununue kampuni gani. Wao ndio wanafanya uchambuzi yakinifu wa kuona kwamba hii kampuni mwelekeo wake ni upi.
Mm.
Mimi huo utaalamu hata sina, japokuwa nimesoma, sina leseni ya kufanya hivyo.
Mm.
Nafahamu jinsi ya kufanya analysis ya kampuni, nafahamu, lakini sifanyi. Mimi mtu akija ni mshauri, naishia kwenye personal financial management. Naangalia wewe bwana unataka malengo yako ni nini, najua okay, hapa unafaa uende kwenye hisa.
Mhm. Yes.
Ununue kampuni gani sihusiki. Unaenda kwa nani? Kwa broker. Broker ndo atakushauri ununue kampuni gani. Lakini mimi ninakusikiliza kwanza, nione malengo yako na baadaye nitakushauri. Kwa sababu mimi na microfinance Na microfinance inaturuhusu pia kutoa elimu ya fedha.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya ngapi Msiri? Ya pili, kwenye soko la hisa na kwenye bond, hati fungani za serikali, na sio za serikali tu, kuna hati fungani za makampuni inaitwa corporate bond.
Ya pili. Ndio.
Maanake kampuni inakopa kwa watu halafu inawaahidi itawarejeshea kiasi fulani kwa mwaka kwa muda wa miaka kadhaa.
Ndio.
Bondi ziko za aina nyingi nyingi. Kuna infrastructure bondi, bondi za miundombinu, nadhani kuna moja ilifanywa na taasisi moja.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu kwenye financial markets ni uwekezaji kupitia mfuko wa uwekezaji wa pamoja. Sasa mfuko wa uwekezaji wa pamoja mara nyingi unaunganisha hizi sehemu mbili, hisa na bondi, lakini pia wanaongeza mambo ya fixed account na wanaongeza kwenye mambo ya call account, ambayo hayo sasa ni mambo ya kitaalamu. Sasa hawa wao wanakusanya hela kwa raia na wanaitwa fund managers, wasimamizi wa fedha za umma. Wao wakishakusanya hizo pesa wanaenda kuwekeza kwa niaba yako wewe. Umeweka milioni 1 leo, kesho ukiamua kutoa unazirudisha milioni 1, na huku serikali imesamehe kodi. Yaani hela ulizoweka na faida uliipata serikali haitozi kodi, tofauti na kwenye hisa.
Kwenye hisa.
Najaribu kutoa juu juu kwa sababu mambo mengine unahitaji ukae darasani kama unataka kufanya maamuzi, na hapo ndipo ambapo tutakutana huko chumbani, tutaongea. Sasa hawa wakishakusanya hizo pesa, na ndio mfuko mmoja tulikuwa tunazindua kule Mwanza nilipokuwa kule. Sasa sitasema, utaenda kwenye mitandao utaona huko.
Ndio. Tutaona huko.
Utaona huko. Kwa hiyo hii mifuko ikishakusanya pesa inaenda kuwekeza sehemu hizo, treasury bond, treasury bill, call account, fixed account. Sawa?
Ndio.
Halafu unanunua kwa njia nini? Huku sasa haitwi hisa. Wanachokifanya, wanakusanya hela zenu zote kwa bei ya kuanzia shilingi 100.
Ndio.
Wanachukua idadi ya fedha waliokusanya na gawa kwa 100, wanapata idadi ya vipande. Kwa hiyo wewe kila hela unapoweka, wanachukua hela yako wanagawa kwa 100, unapata idadi ya vipande. Baada ya hapo kukusanya, wanaenda wanaanza kuwekeza. Kile kipande kinapopanda, na wewe unachukua bei ya kipande unazidisha na idadi ya vipande ulivyonavyo, na hela yako inafanyaje? Inapanda.